Na huku hayo yakijiri, Wakenya kutoka kaunti mbalimbali wametoa hisia mseto kuhusiana na hoja ya kumbandua afisini naibu Rais Rigathi Gachagua iliyowasilishwa hii leo katika bunge la kitaifa. Japo kuna wale waliounga mkono hoja hiyo iliyowasilishwa na mbunge wa Kibwezi Mwengi Mutuse, wengine wanasema ni mapema mno kwa siasa.
Badilisha mwenendo ni sawa, na aombe Wakenya msamaha, sio aombe Rais Ruto ama nani, aombe Wakenya msamaha na mwambie ataunga serikali, ataunga president mkono. Sisi hatuna shida.
Ukiangalia zile shida ambazo nchi inapitia wakati huu, kumuondoa ama kumung'oa mamlakani naibu wa rais is the least of our concerns. Hata tunashangaa kwa nini rais atumie wakati wake kumung'oa Gachagua kitini. Hakuna haja. Saizi he should be busy trying to build the economy of this country.
Hii maneno ya deputy president tunasema heri hiyo maneno ichukue hiyo mkondo. Juu mara mingi amekuwa akiongelea maneno ya mlima, mlima. Na sisi kama Wanakenya wengine, sisi tutakuwa wapi? Anaongea maneno ya shares. Shares.
You're not going to frustrate Riggy G and us, sisi tukiona. So we are telling the president, you either act or we come back to the streets. We as Gen Zs, we are going to protect that man.
Gachagua ni deputy president kwa miaka 5. Kama kutakuwa na mambo ingine, wacha tuanze 2027, Gachagua awekwe kando, kwa sababu Gachagua alitumia rasilimali kubwa kutetea Ruto, William Ruto, kwamba aingilie hiyo mambo kati na atulize ile joto.
Wale MPs ambao wamesign hiyo impeachment ya Rigathi Gachagua wamejua wamesign ticket hata hawa ya kwenda nyumbani 2027.
Kama katiba imempata na makosa na kama amepatikana alikuwa na shida kidogo katika hiyo kiti yake, ni angaliwe vile atafanyiwa.
Kwa ile petition ya kutolewa kwa deputy president, mimi siwezi support kabisa. Juu naona Riggy G ni mtu anafanya kazi na Kenya iko tupe serikali time fanye kazi bwana. Sasa tukianza mambo na kutoa tena deputy president, mimi sioni hapo utakuwa na nini.
Hii maneno ya kuimpeach president imekuja mapema sana, lakini mi naonelea iko kitu moja president atuambii, kwa sababu yeye amenyamaza. Angetuambia kitu ambaye iliendelea kitambo. Hii maneno ya ODM ikuje ndani, iko kitu lazima iliendelea na iko kitu wanaficha.